Kwanza, halmashauri ya jiji la Mbeya igawanywe na ianzishwe halmashauri mpya yenye hadhi ya manispaa. Pili, jina la halmashauri inayoanzishwa iitwe halmashauri ya manispaa ya Uyole. Na tatu, mapendekezo ya mgawanyo wa mipaka ya halmashauri ya jiji na itakayokuwa manispaa ya Uyole yataonekana kama yalivyo katika kiambata kinachosomeka kwenye K4 na K5. Na makao makuu ya halmashauri mpya yamependekezwa kuwa katika kata ya Uyole. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mgawanyo huo, halmashauri ya jiji la Mbeya inayopendekezwa itakuwa na kata 23 zenye jumla ya mitaa 121. Itakuwa na eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 127.8 na jumla ya wakazi wanaokadiriwa kufika 280,265. Kwa halmashauri ya manispaa ya Uyole itakuwa na kata 13 zenye jumla ya mitaa 60. Itakuwa na eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 131 na jumla ya wakazi wanaokisiwa kufikia 243,587. Hivyo kata zote za ukanda wa Uyole kuanzia unapoanzia mpaka wa kata ya Mwansekwa, Ilemi, Ilomba na Mwakibete na kata zote kuelekea bonde la Uyole zinapendekezwa kugawiwa na kwenda katika manispaa ya Uyole.
Ukiangalia mchanganuo huu uliotolewa, vigezo vile ambavyo vinahitajika kuanzishwa kwa halmashauri ya manispaa kwa upande wa Uyole, nafikiri hatujakizi hata kwenye kigezo kimoja, na ndio maana tunazungumzia vitu viwili ambalo pamoja na agizo la Mheshimiwa Rais. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ingekuwa ni mapendekezo yangu mimi kama Saitoti, tuna changamoto ya kimipaka katika halmashauri zetu hizi mbili za jiji pamoja na halmashauri ya wilaya. Jiografia yake jinsi ilivyokaa ni ngumu kidogo kuitawala, kwa sababu mtu anayetoka Mbalizi anatakiwa aje kufanya shughuli zake Inyala. Sasa ikipendeza kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti, zile kata ambazo ziko kwenye tarafa tunaita ya Tembela, ambazo ni Goma, Inyala, Itewe, kama zina uwezo zile kata zikaja huku kwenye halmashauri ya Uyole, kutakuwa kuna advantage kubwa sana kuliko disadvantage.
Sasa nimeona jinsi ambavyo mgawanyo wa kata ulivyokwenda pamoja na vigezo ambavyo mmevipamba, lakini bado hamkutengeneza uwiano unaostahili. Huwezi ukaipa jimbo changa ambalo ndo linaanza kata 13 ambazo hazina viwanda. Mapendekezo yangu bila kuchelewa hapo, nilikuwa naomba ile Iyela ambayo ina viwanda vya SIDO pamoja na soko kuu la SIDO na Old Airport iende kwenye jimbo changa, kwa sababu ndo kwanza linaanza kutengeneza miundombinu na mambo mengi ya msingi kukamilika kama jimbo. Kata ya Mwansanga na Tembela ndio zije huku kwenye halmashauri ambayo ina jiji, ni wakongwe na wanauchumi wa muda mrefu.
Na ombi langu ni hili kwamba tunahitaji ushirikishwaji kwa wananchi wakajua hivi vitu vikafika chini, na wenye viti wa mitaa ambao ndio wanaosimamia yale maeneo ni vizuri wakajua kuliko ikaanzia kwenye baraza la madiwani huku chini hawajui, baadaye inaanza migogoro, tunaanza kushughulikia wakati mambo yamekuwa mabaya. Kwa hiyo ushauri wangu niombe, hata kama mchakato wa kugawa umegawanywa ni vema, kwa sababu tunakuza mji, lakini kwenye swala la mipaka naomba turudi kuliangalia vizuri, wananchi wakajua, ili kusilete migogoro hasa kwenye swala la ardhi.
Nimeona uwiano sio mbaya sana kwa bilioni 5 kwa bilioni 3, na hii ni manispaa mpya, inawezekana ikatengeneza mapato mapya na ikaongeza mapato mapya na mapato kama makubwa zaidi ya jiji, inawezekana hilo pia, kwa sababu pale bado ni eneo kubwa. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tunaepuka kuwa na kisiwa katikati, wengine wanatamani sana kuna baadhi ya kata ziende kule, sijui kata ziende hivi. Ukiangalia namna gani kata wanazozipendekeza ziende kule, maana tunaweza kutengeneza kisiwa, yani manispaa moja inakuwa na kisiwa katikati. Lakini kwa wataalamu walivyotengeneza hizi ramani, kwa Namna ya planning hawa maplano walivyohakikisha kwamba kuangalia jiografia eneo letu lilivyokaa la jiji letu na namna gani zile kata na mipaka yake ilivyo, ndio maana wakaja na mapendekezo haya kuhakikisha kwamba mipaka ile isichanganye wananchi. Lakini pia mimi niendelee kutoa hofu tu wenzangu kwamba hakutakuwa na migogoro ya mipaka kwa sababu kila eneo linajulikana mpaka wake.
Alichokizungumza tumekichukua kuwa kumbukumbu sahihi ya kikao hiki. Lakini nashukuru wajumbe wote na nikushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna rahisi ambayo umewapitisha wajumbe. Eneo lililokuwa limeleta maswali, eneo la Mwansekwa ambalo limeonekana pia kama lilijadiliwa kwenye ukurasa ambao ulitamkwa kwamba kamati moja ilipendekeza liweze kurudi halmashauri ya jiji, lakini maamuzi ya baraza, niseme maamuzi ya baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya, ambao kimsingi ndiye msemaji na mtoaji maamuzi kwenye halmashauri, walipitisha maamuzi kwamba kata ya Mwansekwa itaendelea na kubaki Uyole kwa uonekano uliokuwa umewekwa katika kiambatanisho chetu ambacho ni cha pili.
Kabla sijahitimisha ama kufunga kikao hiki maalum, siku ya leo imekuwa ni siku tofauti na siku zingine. Leo wachangiaji wamekuwa makini kweli kweli, tena wamepaza sauti zao wakitaka walioyachangia yaweze kuwasilishwa. Sasa leo kazi kubwa tuliyokuwa nayo ni kuja kupokea mapendekezo ya ugawaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na manispaa yanayopendekezwa ya Uyole. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kingine ambacho sasa kinakuja kwa ajili ya mapendekezo ya kuwa na wilaya mbili kama agizo lililotolewa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano. Mapendekezo yenu, ushauri wenu, maelekezo yenu tumeyachukua na sisi tutaandika vizuri kama nilivyotoa hapo maelekezo ya hapo awali kwamba mchakato huu una hatua zake. Baada ya kamati ya ushauri wa wilaya, kikao cha kamati cha ushauri cha mkoa kitakaa.